Nafasi hii kuwakumbusha maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoyatoa mwaka jana wakati anafunga maonyesho haya kwamba hadhi ya maonyesho yetu imekuwa na sasa kuna haja ya kuyapandisha hadhi kwa ya kitaifa na kimataifa. Mwaka huu maonyesho yetu tumepanga kuwa na washiriki zaidi ya 600, wakiwemo washiriki zaidi ya 12 kutoka nchi 6 katika maeneo mbalimbali duniani. Na tayari washiriki hao wamesha confirm ushiriki wao, watakuja kushiriki kwenye maonyesho ya madini, lakini pia watakuja kuonyesha teknolojia ya uchimbaji wa madini. Maonyesho haya kwetu sisi ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu mkoa wa Geita ndio mkoa unaoongoza katika swala zima la madini katika taifa letu, na ndio mkoa ambao unachangia mapato makubwa zaidi kwenye sekta ya madini. Na sisi tunaona kwamba kuna haja ya kuendesha maonyesho haya kila mwaka kwa sababu inawapa fursa wananchi wetu, inawapa fursa wachimbaji, inawapa fursa wananchi na wafanyabiashara kukutana na kuweza kufanya biashara ya madini. Kwa hiyo kupitia maonyesho ya mwaka huu tunatarajia ziko faida ambazo zitapatikana. La kwanza, faida itakayopatikana ni elimu. Shughuli za madini ni shughuli ambazo kila siku aidha mchimbaji, mfanyabiashara na mwananchi ambaye anahitaji kufanya biashara kwa madini anahitaji kupata elimu. Kwa hiyo kwa kushiriki maonyesho haya, yeyote atakayeshiriki au anakuja kutizama au anakuja kuonyesha atapata elimu ya teknolojia ya madini, lakini pia atapata elimu ya namna shughuli za madini zinazofanyika, kwa sababu maonyesho haya tumepanga ratiba ikiwa ni pamoja na kuona zana za uchimbaji, kuona madini menyewe, lakini pia kutembelea migodi ili kuona shughuli za uchimbaji kwenye maeneo ya migodi. Lakini eneo la pili ni masoko. Kupitia maonyesho haya vile vile kutakuwa na biashara ya uuzaji wa madini. Wako watu wanaohitaji vito vya thamani, wanahitaji pete, wanahitaji hereni, wanahitaji mkufu, lakini wako watu wanahitaji kununua dhahabu. Kupitia maonyesho haya biashara ya uuzaji wa dhahabu pia itafanyika. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye anashiriki kwenye uzalishaji wa dhahabu, kwa mwananchi ambaye anashiriki kwenye vito vya thamani, kwa mwananchi ambaye anahitaji kununua haya madini, kwa hiyo ni fursa nzuri zaidi ya kuja kushiriki kwenye haya maonyesho. Lakini la tatu ni kutangaza biashara. Maonyesho ni sehemu ya matangazo. Kwa hiyo wale ambao wanaonyesha teknolojia, wanauza mitambo inayohusika na uchimbaji wa madini, wana teknolojia za kisasa zinazohusika na uchimbaji wa madini, hii ni fursa nzuri kuja kushiriki kwenye kuonyesha hiyo mitambo na mashine walizonazo, ili wachimbaji ambao wanahitaji zile mashine waweze kufahamu wapi ambapo wanaweza kuvipata. Lakini pia ni fursa nzuri kutangaza wale wachimbaji wakubwa, wale wachimbaji wa kati na wale wachimbaji wadogo, kuonyesha kwamba mimi na mgodi nachimba madini, uwezo wangu wa kuzalisha kwa mwezi ni kiwango hiki, ili kuwa na uhakika wa kupata masoko katika hayo maonyesho. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kualika wale wote ambao watakuja kushiriki kwenye haya maonyesho. Lakini vile vile maonyesho haya itakuwa ni fursa ya kujifunza. Kutakuwa na makongamano, kutakuwa na semina, kutakuwa na warsha ambayo zitaendeshwa kwenye kumbi maalum. Kwa hiyo wale ambao wana teknolojia mpya wanataka kuwafundisha wachimbaji kwamba kuna mashine hizi na teknolojia hizi, tumepanga ratiba ambayo itatumika kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo kwa wachimbaji, lakini pia kwa wananchi ambao wanahitaji kupata elimu hiyo. Lakini pia kupitia teknolojia, kupitia maonyesho haya tunatarajia wageni pamoja na wananchi wanaweza kupata fursa sasa ya kuelewa zaidi Geita na kuona fursa za uwekezaji zilizoko ndani ya mkoa wetu. Lakini kwa wafanyabiashara ndogo ndogo tumepanga kuwa na maeneo ambayo tutatoa maeneo ambayo watakuja kufanya biashara zao. Wafanyabiashara ndogo ndogo kama machinga, mamalishe, wanaouza vinywaji, maeneo yote haya tumewekea utaratibu, wanaohusika na usafiri tumewekea utaratibu ili wananchi na waonyeshaji watakaokuja hapa wasipate shida, aidha wanapohitaji chakula, wanapohitaji vinywaji, wanapohitaji usafiri. Tumetenga haya maeneo mahususi kwa ajili ya kuhakikisha wote wanaotaka kushiriki wanaweza kushiriki. Nitumie nafasi hii kuwaalika, niwaalike wachimbaji wa madini ndani ya mkoa wetu, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa bara na upande wa Zanzibar. Niwaalike wachimbaji wa madini katika Afrika Mashariki, niwaalike wachimbaji wa madini katika ukanda wa kusini mwa Afrika SADC, niwaalike wachimbaji wa madini katika ukanda wetu wa Afrika, Lakini pia niwaalike wachimbaji wa madini na wanaoonyesha na uzalishaji wa teknolojia pamoja na mitambo kuja kushiriki maonyesho kutoka duniani na nchi yoyote duniani. Tunakaribisha maombi, tumetengeneza utaratibu wa kupokea wale wote ambao wanataka kuja kuonyesha ili waweze kupata fursa na nafasi ya kuonyesha. Tayari kamati imeshakwisha kuanza kupokea majina, imekwisha kuanza kupokea kampuni ambazo zinahitaji kuonyesha, na tayari maeneo ambayo yamepangwa kwa ajili ya kuweka hizo nafasi za kuonyesha maeneo, tayari kamati iko site na shughuli hiyo inaendelea kufanyika. Lakini vile vile tunakaribisha wafanyabiashara ndogo ndogo kuwasilisha maombi yao kwenye kamati katika mji wetu wa Geita pale Bomba Mbili. Iko kamati inapokea majina, inakuonyesha eneo la kwako la kufanyia biashara, ili mtu yoyote anayetaka kufanya biashara wakati huu wa maonyesho basi afike Bomba Mbili katika eneo la EPZ aweze kuonyeshwa eneo lake, aweze kuendelea sasa kuweka miundombinu muhimu ili itakapofika wakati wa biashara asipate shida yoyote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia kwenu, naomba muwafikishie Watanzania na wasio Watanzania, naomba muwafikishie wazalishaji mashine na mitambo wanaohitaji kuitangaza na kuiuza kwa wachimbaji madini. Naomba muwatangazie na kuwafikishia wachimbaji wa madini wakubwa, wakati na wadogo. Naomba muwafikishie wafanyabiashara ndogo ndogo, wafanyabiashara wakati, wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali, watumie fursa hii ya maonyesho kuja kushiriki kikamilifu kwenye maonyesho haya. Sisi kama mkoa tumejiandaa vizuri kuwapokea, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tuna mahala pazuri pa kupumzika, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunatangaza baadhi ya vivutio ambavyo watahitaji kwenda kutembelea na kuviona katika shughuli hiyo. Lakini pia tumejiandaa vizuri katika swala zima la ulinzi na usalama ili kuhakikisha watakaokuja basi hakuna mtu atakayezurika au kupoteza mali yake atakaokuja kwenye maonyesho haya. Lakini la pili, kupitia kwenu niombe mwatangazie Watanzania, wananchi wa mkoa wa Geita na mikoa ya jirani, lakini pia na wananchi wa nchi nzima kuja kushiriki kwenye maonyesho, kutembelea na kuyaona kati ya tarehe 27 mwezi wa 9 hadi tarehe 8 ya mwezi wa 10. Tunatarajia viongozi wakuu watakuja kushiriki kwenye ufunguzi, tunatarajia viongozi wakuu watakuja kushiriki kwenye ufungaji, kwa sababu maonyesho haya ni ya kimataifa.